Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nataka niwahakikishie ilani ya uchaguzi hii inatuelekeza mtakapotuchagua katika miaka 5 inayokuja, kila kijiji Tanzania lazima kiwe kimefikiwa na umeme. Na ndiyo maana tuna mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere. Tuliona tukitumia vyanzo vya kawaida tutashindwa kusafirisha umeme mahali pote. Tukaanzisha mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere. Umeme utakaotoka pale ni megawatts 2115, utaunganishwa kwenye gridi ya taifa, Manyoni na maeneo mengine Tanzania nzima. Lengo letu kila kijiji kiwe na umeme, lakini pia umeme utakaobaki tuuze tupate pesa za kusaidia Watanzania na wana Manyoni. Ninafahamu tuliahidi kwamba lengo letu ni kuhakikisha hii barabara ya kutoka Mokiwa Itigi kwamba mpaka Ruangwa ikaunganishe na Chunya kule na Makongorosi itengenezwe kwa lami, si ndio? Ahadi ile iko pale pale. Zilitangazwa tenda hapa. Tenda zilipotangazwa zilikuwa za kifisadi, gharama ikawa kubwa kuliko wanavyoita engineers estimate. Ule mradi ukawa umefutwa kwa ajili ya kutangazwa upya. Nataka niwaeleze ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, lakini ahadi yetu ya kutengeneza barabara iko pale pale. Na wakati tukijipanga hivyo, palikuwa na kipande cha kilomita 85 kati ya Chaya kwenda Tabora. Tulimaliza kilomita hizi za mwanzo, lakini Chaya Nyaua ilikuwa bado kilomita 85. Tukasema ili Itigi iweze kuunganika vizuri na mikoa mingine, tusibakize vipande. Tulianza na kipande kile, tumetumia bilioni 117 na mkandarasi anaendelea kumalizia, zimebaki kama kilomita 25. Sasa zamu imeshafika ya Itigi kwenda Makongorosi. Kule Makongorosi kilomita 50 kwa wale ambao wametoka Chunya. Tulianzia Mbeya kwenda Chunya, tukatoka Chunya kwenda Makongorosi. Sasa tunatoka Makongorosi kuja huku. Huku nako tutatangaza tenda vizuri, process zinaendelea. Na nataka niwaahidi ndugu zangu wa Itigi, tutaanzia hapa Itigi kwenda hivi. Kwa hiyo tutaweka makandarasi wengi kama tulivyoweka makandarasi kwenye barabara ya Tabora kwenda Mpanda yenye jumla ya kilomita 359. Kwa hiyo hii nayo tutaichafua kwa lami. Wala msiwe na wasiwasi ndugu zangu. Na ahadi yangu ya mjini ilikuwa kilomita 8, sasa nitatengeneza kilomita 10. Mkae hapa kuanzia leo, sisi tukiondoka, mchague baadhi ya barabara hapa zitakazotosha kwenye kilomita 10.
Ndio mheshimiwa. Ndio Mheshimiwa Rais.
Tangaza tenda mwezi huu.
Ndio mheshimiwa.
Pesa usiulize, mimi nitatoa pesa kwa ajili ya kutengeneza barabara hizi za mjini. Itigi oye! Kwa hiyo mjulishe Chief Executive wa TANROADS, mjulishe na waziri wa ujenzi.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Tunaanza mara moja, wala tusichelewe. Na hii wala sio hongo, mimi bado ni rais. Kwa hiyo natoa maagizo, tangaza tenda ya barabara za mjini Itigi kilomita 10 zitengenezwe kwa kiwango cha lami.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Haya, Itigi oye! Ilani yetu hii hapa ya CCM ina kurasa 303. Katika ilani yao nafikiri ukurasa wa 84 au 85, sikumbuki vizuri, sikushika hata kurasa, lakini wanazungumza kwamba wakishapata madaraka madini yetu watayaweka rahani.
Wanatumia neno tayaweka dhamana. Maana yake madini haya atatafutwa mtu wa kutoka nje, anakabidhiwa madini yote, anaanza kuchimba, ati ni dhamana ya wao kuendesha nchi. Kasomeni kwenye ilani yao. Kama wapo viongozi wa ilani hiyo hapa, nendeni mkasome. Wameula wachuya eh? Itigi oye! Wewe uchukue madini yote ukabidhi watu fulani, ndiyo dhamana. Ati ndiyo dhamana ya kuongoza nchi, ati ndiyo dhamana ambayo wataitumia kutengeneza ijui barabara. Tunaingia kwenye utumwa. Sisi tunazungumza hapa, mali yote itakayokuwa inakusanywa kama ni ya madini ni ya Watanzania wote. Tutauza kwa bei ya wakati huo, na ndiyo maana tuliwabana hata wale wengine mpaka wakaingia kwenye mazungumzo kwamba faida tunagawana nusu kwa nusu. Tumeruhusu hata watu wa kawaida wakachimbe dhahabu yao, na ndiyo maana tumefungua maduka Tanzania nzima ya dhahabu. Ndiyo maana Tanzanite tukaizungushia ukuta. Ndiyo maana wakina Laizer wamekuwa mabilionea wa Tanzania wa kawaida. Hilo ndio lengo letu na hiyo ndio Tanzania tunayoitaka. Njia ya kushinda haya yanayopangwa kwa ajili ya nchi yetu, kuwekewa dhamana. Wataweka dhamana ya madini, kesho yake wataweka dhamana ya wanyama wetu na mbuga zetu. Tunataka kituo cha afya cha hapa kiwe na hadhi ya hospitali ya wilaya. Nimekubali. Ushahidi unatosha. Hawa watu wote hawa huwezi ukawa unasubiri mpaka waende Manyoni au waende Singida na huku sijui mpaka waende wapi. Hii hospitali ya hapa, na bahati nzuri nafikiri na katibu mkuu wa Wizara ya Afya, katibu mkuu wa Wizara ya Afya kama upo, hii ndiyo ahadi nimeitoa leo. Hospitali hii iwekewe hadhi ya kuwa hospitali kubwa badala ya kuwa kituo cha afya, kwa sababu kinahudumia watu wengi, wakiwepo watu waliohudhuria kwenye mkutano huu wa leo wa kampeni. Itigi oye! Lakini ninyi watu wa Itigi na ninyi mengine hamjui. Wewe kilikuwa tarafa mpaka ikapewa halmashauri, hamjui mwelekeo uko wapi. Itigi oye! Itigi safi! Mmeshaona tarafa ngapi zimepewa hadhi ya kuwa halmashauri ya wilaya? Huo ndio mwelekeo. Lakini kikubwa tunaangalia na kujipanga vizuri uwezo wa serikali. Na ndio maana tumejenga jengo moja hapa zuri la makao makuu ya halmashauri yenu. Nasema uongo? Tuko kwenye mwelekeo huo mzuri mnaoutamani hata ninyi upatikane. Itigi oye! Jua kwenye mchakato wa ndani ya CCM wapo wengi waliojitokeza, na hiyo ni michakato ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama kingine ambapo demokrasia yake iko wazi kama Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, hata ukitaka mjumbe wa nyumba kumi lazima pana demokrasia. Mwenyekiti wa kijiji lazima anachaguliwa, kuna demokrasia. Mwenyekiti wa kata hivyo hivyo, diwani hivyo hivyo, wabunge hivyo hivyo, mpaka rais. Mimi tuligombea watu 42 nikachaguliwa mimi. Kwa hiyo hapa waliogombea wote wanatoa ushirikiano, na mimi napenda kuwapongeza. Wanatoa ushirikiano mkubwa kwa yule aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.